Msigani, Msigani, Msigani. Sasa naomba tusikilizane.
Afisa kamishna wa ardhi kuandika barua ya kumkabidhi Mtenga eneo hili ambalo ni miliki wa Wanamsigani. Je, anatambua kwamba eneo hili lilisimamishwa ujenzi pale kwa sababu kulikuwa na mgogoro mahakamani? Hoja ya kwanza ni lazima hii muichukue. Anatambua kwamba eneo hili lilitokea mgogoro baada ya familia Mtenga kuanza ujenzi na akasimamisha tangu mwaka 98 mpaka leo haikuendelea. Anatambua hilo? Hoja ya pili, je, kama anatambua hilo, ni mahakama ipi iliyoamua kwamba Adolf Mtenga au familia Mtenga ina haki ya kumiliki eneo hili? Hoja ya tatu ni kwamba imekuwaje yeye kuweza kuandika barua kama hii wakati ardhi yoyote ya kijiji ni lazima ishirikishwe wananchi kwenye kuigawa? Imekuwa kwaje? Ni kwamba uandishi wa barua hiyo bila kushirikisha mikutano, kwa sababu unaposhughulikia jambo la maendeleo ni lazima wanajamii wajulishwe, washirikishwe kwa maamuzi moja. Ilikuwa kwaje kama kulikuwa na jambo hilo ikaandikwa hii barua bila kushirikisha mamlaka ya serikali za mtaa husika, bila kushirikisha watendaji wa kata husika, bila mkutano na wananchi wote, na leo wanapewa, wakati ile eneo lilikuwa ni eneo la jumuiya ya maendeleo ya Msigani, ilikuwa ni eneo la jumuiya ya maendeleo ya Msigani na ilikuwa na uongozi wake. Ilikuwaje hapo? Jambo la tatu, la nne, kwamba eneo hili mimi tangu nimekabidhiwa, alikuja babake mzee Mtenga, nikaambia kama ni eneo lake alete vielelezo, haikuwahi kuwasilisha. Akaja mwana tukamwambia kama ni eneo lako leta, haikuwahi kuwasilisha. Nasikitika sana, mliagiza serikali ya mtaa kuleta vielelezo. Serikali ndio inamiliki ardhi, inapeleka vielelezo kwa sababu ardhi hii sehemu ya ardhi ya kata nzima ya Msigani ambayo wanamsigani walipewa, ikabaki eneo hili kwa ajili ya shughuli za kimaendeleo ya wanamsigani. Mnapoagiza nyaraka ziletwe za serikali kutoka kwenye mamlaka ya serikali za mitaa, kama serikali ya mtaa iliwahi kununua ile eneo, naomba hapo tupate ufafanuzi wa kutosha, kwa sababu ninachoamini mimi, ardhi ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa ardhi hii kwa wanajumuiya ya maendeleo ya Msigani kufanya maendeleo, maendeleo kujenga shule, kujenga kata, kujenga zahanati, michezo na vitu kama hivyo. Sasa inatusikitisha sana kwamba imekuwa kwaje, maanake hili limekuwa kwetu ni jambo zito sana. Kwa watu wote walishindwa vielelezo. Sasa kwa sababu jambo hili linafahamika, na bahati nzuri kuna mzee Swaya alikuwepo hapa, mama alikuwepo hapa, kesi ilikuwa mahakamani imeendeshwa huko, ndio maana hata kesi namba ipo hapo. Sasa kama kuna maamuzi yaliyotoka, yalitoka kwa kushirikishwa kina nani? Kama ni vikao vilifanyika halmashauri, alishirikishwa nani? Ndugu zangu, mimi naomba tuseme eneo hili tunahitaji kwa ajili ya maendeleo. Mtaa Msigani una shule moja tu, hauna shule ya sekondari, hauna zahanati, hauna viwanja vya michezo. Ndugu zangu, tuwaombe sana, kwa kuwa serikali imetambua kwamba Mtenga ni miliki halali, ningeshauri tu, ushauri wangu, ningeshauri kwamba mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo ana rasilimali watu, ana rasilimali fedha, atumie fedha ya manispaa ya Ubungo kumtafutia Adolf Mtenga eneo jingine la kumpa fidia, ili kwa sababu tu ametambua kwamba ana haki ya kupata hicho kitu. Itafute eneo jingine mbadala, Adolf Mtenga na familia yake wapewe, kwa sababu tuna imani kabisa mkurugenzi wa manispaa Ubungo hawezi kushindwa kupata fedha ya kumfidia bwana Mtenga kwa sababu alitoa eneo la shule kule Malamba Mawili, ili wananchi hawa wasiendelee kulalamika naye, kusiwepo na migogoro, amani iendelee kutawala. Mimi niombe sana wanamsigani, msiwe na jazba.
Wajumbe, wazee, Msigani wewe. Jamani ni hivi. Sawa jamani, hebu sikilizeni kwanza.
Taratibu, tusikize.
Jamani, jamani tusikilizane.
Mbwa.
Tusikilizane jamani, atasema. Naam, namtegemea.
Yani hapa tunakiri kwamba Mzee Mtenga alitoa eneo la ekari 8, hakuna anayebisha katika maeneo hayo. Si ni kweli alitoa ekari 8? Alitoa ekari 8. Sasa alibadilishiwa wapi? Kuna barua inasema alibadilishiwa akapewa eneo hili. Sasa hawa wanaotusaidia hawa kina mama Mtiba waliokuwepo hapa, tunapoomba watu wa kata waliokuwepo, mwenyekiti anasema amekaa miaka 10, hao ndio walipaswa wasaidie serikali. Sisi na wananchi ni serikali hii moja, na sisi ndio tupo kwa ajili ya kusimamia migogoro hii. Tukawa tupate Hatupati vielelezo vya kutosheleza vya kushibisha. Tumevutana naye, tumevutana naye, tumevutana naye. Katika ngazi yetu tumekwenda tunaomba, wakatuambia kuna hukumu. Basi lete hukumu. Government works on paper. Huwezi kutoa maamuzi hivi, lete hukumu, hukumu haiji. Tunaambiwa story tu kwamba hukumu ipo tulishinda, hukumu ipo tulishinda. Umeshinda iko wapi? Hukumu lete basi. Tuna kitengo cha sheria kitakaa kitasoma hukumu, tutamwandikia Mtenga kwamba ameshindwa. Sasa ile nampa nafasi Mtenga, tukimwambia anakuja anatufuata, hamna vielelezo, sisi tutakuwa tunajificha. Tuna vielelezo tunamnyima. Lakini kama mimi afisa mpango miji ambaye ni mkuu wa idara, sikupaswa kumnyima, nilipaswa nimpe, kwa sababu upande wa pili haukuleta vielelezo.
Mwagiza diwani wa kata ya Msigani akae na kamati ya maendeleo ya kata yake, waandike kile ambacho maoni ya wananchi wanataka, wakiwasilishe kwenye ngazi ya juu ya vikao vyake, tuweze kufanya maamuzi sahihi. Naomba mnisikilize. Namwagiza Mheshimiwa diwani wa kata ya Msigani akae na kamati ya maendeleo ya kata kwa utaratibu mzima wa jambo ambalo tunalizungumza hapa linaletwa na kamati ya maendeleo ya kata. Kamati ya maendeleo ya kata italeta, tutakaa CMT itakaa ya manispaa, na baada ya kukaa litakuja baraza la madiwani, kwa maana ya kwenda sasa kufanya utaratibu aidha wa kumpatia Bwana Mtenga eneo jingine au wa kumpatia fidia ili eneo hili litumike kwa manufaa ya wananchi wa kata ya Msigani. Msigani oye! Msigani oye! Msigani oye! Ndugu wananchi, nataka niwaambie msikilize. Ile jumuiya ya maendeleo, ile jumuiya ya kamati ya maendeleo ilichokifanya, ilifanya jambo zuri tu, ekari 8. Na sasa tunakwenda kwenye jambo ambalo vile vile nao tutakwenda kupata faida kubwa.